Ni hali ilivyo katika barabara tofauti za kuingia na kutoka Limuru, usafiri wa umma ukitatizwa zaidi kufuatia vizuizi vya maafisa wa usalama. Hali hii ikionekana kuzua sitofahamu kwa wengi, wakiwemo wanabiashara wadogo, wafanyakazi za vibarua Nairobi na maeneo mengine, kuona hawawezi kutoka wala kuingia.
Limuru is completely locked down. We don't know the reason. Maybe somebody needs to tell us that. Why is it locked down? At the moment we have about 8 roadblocks which are blocking Limuru town from the rest of the world.
Ni kutokana na hayo sasa wengi wameeleza tetezi zao na masaibu chungu nzima wanayokubana nayo kila siku, hivyo hali ya maisha kuwa ngumu.
Sasa kutoka mahali tunatoka sisi kwenda mpaka Limuru tunachelewa sana. Mpaka mahali tunafanyia kazi, hiyo biashara iko chini.
Sasa mtu anaenda kibarua Nairobi, atapata wapi barua ya kuwa essential service provider? Hilo ndilo swali mimi nashangaa na najiuliza.
Na sio tu wanaofanya biashara wameathirika, hata wanaosaka huduma za matibabu hawajasazwa, kuona hospitali iliyokuwa ya kipekee Tigoni Level 4 iligeuzwa kuwa ya COVID-19, watu wakiachwa taabani kusaka matibabu.
Ukienda Nazareth unakuta roadblock, ukienda Kijabe Hospital kuna roadblock hapo. Kwa hivyo tunaona hiyo inatuumiza sana,
Aidha, wawekezaji katika sekta ya uchukuzi wa umma pia wanalalamika kuona hakuna matatu zinaweza kutoka wala kuingia, sasa wakiachwa bila kazi.
Tuliweka magari insurance, tumelipa Nairobi County parking fees, Kiambu parking fees and all those, na tumelipia magari zetu.
Ni swala wengi wanahoji hawaelewi sababu yake kuona eneo hilo halijakuwa na visa vya korona, sasa wakitaka idara husika kuingilia kati na kung'amua kinachoendelea, huku pia wakiwataka viongozi wao kuwasaidia kupata jawabu upesi.
na tungependa wale ambao ni wahusika, washikadau wa usalama, wa traffic, wafikirie hiyo maneno na waondoe hizo roadblock.
Na kutoka jana tulikuwa na shida kubwa, sababu roadblock jana specifically irudishwa mchana wakati watu walikuwa wameenda kibarua Nairobi, hawangeweza kurudi.
Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Ali Nuno akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu ameeleza kuwa yote hayo sio mpango wa kuwahangaisha wakazi, ila ni juhudi za kuzuia maambukizi zaidi, huku pia akiwataka wawekezaji katika sekta ya uchukuzi kushirikiana na serikali kipindi hiki bila kuangazia maslahi yao binafsi. Paul Njau, Runiga ya K24, Wikendi.